Hivi ni kitu gani Putin anakitaka ili aache kuishambulia Ukraine? Unajua ni kitu kimoja tu. Leo hii Zelensky akimpigia Putin simu akamwambia sisi Ukraine hatutakwenda NATO na usalama wetu tunauomba uwe juu yako wewe bwana Putin. Mara moja vita ya Ukraine inaisha. Mara moja hata ile miji ambayo Putin amemnyang'anya Zelensky anarudishiwa yote mpaka hata Crimea. Hiyo hiyo sentensi fupi ndio kutajia, sisi wa Ukraine hatutakwenda NATO, na pia bwana Putin tunakuomba sisi kama wa Ukraine usalama wetu sisi uwe juu yako. Ndugu zangu, huwa napenda kuwapa mifano halisi. Ukiwa unaishi katikati ya matajiri, wao ndio wanaohusika na usalama wako, maana matajiri wana mali ambazo majambazi wanazitaka. Narudiaga pale pale, usalama wa Mexico ni wa Marekani, usalama wa Canada ni wa Marekani. Kwa nini isiwe kwa Ukraine na Georgia? Kuna nchi mbili hizo ni kama moyo wa Urusi, Georgia na Ukraine. Yaani kadri NATO wanavyoforce kuzitaka hizi nchi mbili, ndivyo dunia iko katika hatari ya vita kuu ya tatu, kitu ambacho Warusi hawatakubali Georgia na Ukraine ziende NATO. Sasa maziko ya Pope yaliyofanyika Vatican yalikuwa ni zaidi ya maziko, yalikuwa sio mazishi tena, ni mkutano wa kisiasa, ndivyo yalivyogeuka. Kamera kweli zilikuwa busy na maziko, lakini baadaye kamera zikarudi kwa Trump na Zelensky. Huko ndo kamera zilikuwa busy zaidi. Kweli Zelensky aliongea na bwana Trump, na hiyo ni mara ya kwanza tangia ule ugomvi wao uliofanyika kwenye ikulu ya Marekani, ndio Zelensky anapata chance ya kuonana na Trump ana kwa ana. Waliongea kwa dakika 15 tu basi, hawakuongea zaidi. Baada ya hapo Trump akaongea na Macron na Keir Starmer. Baada ya Trump kuongea na wao wote sasa akaingia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Truth Social akasema labda Putin hataki hii vita iishe. Nikuulize mtu ambaye unafuatilia ugomvi, huu ugomvi ulianzia wapi? Ukiwauliza akina Jeffrey Sachs, sababu Jeffrey Sachs ni mtu mkubwa sana kwa historia ya Ukraine. Manake baada ya Ukraine kupata uhuru, yeye ni wale washauri wa Marekani waliokuwa wanaishauri Ukraine ijitengeneze vipi kuwa nchi huru baada ya kutoka kupata uhuru kutoka kwa Warusi. Jeffrey Sachs huwa asemi hii vita ilianza 2014 kama wengi tunavyoanzia hapo. Jeffrey Sachs anasemaga vita ya Ukraine ilianza rasmi baada ya NATO kuanza kujitanua na kudharau ile ahadi waliompa bwana Gorbachev. Huyo ni mtu mkubwa sana Jeffrey Sachs, wanaomfuatilia wanamjua. Kwa sisi tunasema vita ilianza 2014 baada ya Ukraine kuanza kuwapiga hawa Warusi wanaoishi ndani ya Ukraine kwenye hii miji ambayo Putin kajikatia, kuwa force wawe wana practice utamaduni wa Kiukraini. Sisi ndo tunapoanzia hapo, maana kutoka 2014 kuna mikataba miwili ilifanyika, inaitwa Minsk 1 na Minsk 2. Hii mikataba Putin alikuwa mpole, alikuwa anawaambia watu wa Ukraine hataki watu wake wapigwe, waachwe watoto wake waishi wanavyotaka. Wale ni ndugu. Ikatokea kwamba ile mikataba miwili ya Minsk 1 Minsk 2, siri ilitoka. Yule bibi Angela Merkel alisema wazi kwamba ile mikataba miwili tulimwadaa Putin tuijenge Ukraine ili iwe na nguvu za kupigana na Urusi. Mnapopanga mipango ambayo matokeo yake ni vita ya kuua watu, alafu katika hiyo mipango mna mtu anaitwa mwanamke, tena umri wake umeenda. Huyo mwanamke akiona dalili za moto lazima aseme ukweli, na hichi ndicho kilichotokea kwa Angela Merkel, kansela wa zamani wa Ujerumani. Alitoa hizo siri. Interview ilifanyika wazi. Hii interview imefutwa sehemu mbalimbali sana, yaani magharibi kila wakikuta sehemu yote hii interview ipo wanaifuta. Hata mimi ningekuwa na footage zake hapa nikazipublish, wangezifuta kwa sababu ilitoa siri kamili kwa nini walimwandaa Putin kwenye mikataba miwili ya Minsk 1, Minsk 2 kwamba watoto wako walio Donbas, Zaporizhia hawatavamiwa tena. Ninakupa tu historia kidogo, hii vita imeanzia wapi. Sasa Trump anaposema kwamba Putin hataki kumaliza hii vita, ni kama vile Warusi wanapenda sana vita, sio maana yake? Jeffrey Sachs anasema mwanzilishi wa hii vita ni NATO, yani kwa kifupi ni Marekani. Alafu Trump anasema Putin hataki kuimaliza vita. Tuunganishe doti. Trump amepata wapi ujasiri wa kusema Putin hataki kumaliza hii vita? Kumbuka wakati Trump yuko anaongea na Zelensky, ujumbe wake uko Moscow. Yule bwana kuna ujumbe wake, yani ulikuwa ni Ijumaa kama sikosei, yuko Moscow Anaongea na Putin kuhusiana na namna watakavyogawana ile Ukraine. Ukraine inagawanywa na Marekani na Urusi. Hata watu wa Ulaya wanajua hilo kitu. Trump amepewa taarifa zifuatazo. Putin alivamia Sumy, akaiharibu sana. Putin kwa wiki hii iliyoisha ameipiga Kiev vikali sana. Wakati Trump anamtongoza Putin asimamishe mapigano, Putin alitoa masharti gani? Unayekumbuka? Putin alisema huyu mtoto asipate msaada wote wa kijeshi. Pili, asipewe silaha, yani rearmament, asiendelee kupewa silaha. Hamwezi kuniambia nisimamishe mapigano wakati huyu mtoto bado mnazidi kumpa silaha. Hata kama ni wewe ungefanyaje? Nimeshakwambia, ukiona Odessa imepigwa, Kiev imepigwa, kuna mizigo imeingia, Putin anaiona. Ndani ya Ukraine jamani, kuna Warusi wanaishi, wanatoa taarifa sahihi, mizigo inavyoingia, kila kitu kinachoendelea. Hilo labda muwe nalo na uhakika. Sasa tangia Trump aingie madarakani, ni kweli Trump alisimamisha msaada wa pesa Ukraine, wazi kabisa. Sababu Trump alipiga kelele kwamba sisi tunatoa pesa nyingi kuliko Ulaya. Baada ya ule mkwara wa Trump, Ulaya ndo wakaanza kupeleka pesa na silaha. Kwa hiyo Trump kuingia madarakani, kweli American military assistance ilipungua Ukraine, kweli kabisa. Lakini Ulaya walianza kuprovide kwa kasi ya ajabu. Kwa sababu kwanza Ulaya wanaogopa Trump anataka aiache NATO. Trump kashatoa vigezo ili aendelee kubaki NATO. Anataka 5% ya mapato ya kila taifa apelekewe yeye. Hilo ni sharti la yeye kubaki NATO. Ashasema. Hilo watu wanaonifuatilia mrejesho niliwapa na mpaka na video za waziri wa mambo ya nje Bwana Marco Rubio alivyosema Trump anataka NATO yenye uwezo, NATO with capability, manake itoe pesa. Mara ya kwanza alisema 2% ya mapato ya nchi, sasa hivi anataka 5%. Nikurudishe nyuma kidogo. Unajua kwa nini Trump anataka 5%? Maadui wa NATO wameongezeka. Zamani adui wa NATO alikuwa Urusi tu. Sasa hivi adui wa NATO China adui wa NATO, North Korea adui wa NATO, Urusi adui wa NATO, Iran adui wa NATO. Kwa hiyo 2% haitoshi. Hiyo ndio maana ya kuongeza mpaka 5%. Kwa hiyo NATO ina maadui wengi zaidi, ndio maana Trump akaforce mapato yaongezeke. Kwa hiyo sasa kila Ulaya ikiangalia huyu bwana anaweza akatuacha. Ndio Ulaya kumuonyesha Trump kwamba sisi bado ni washirika wako, ikabidi waanze kufinance huu ugomvi. You see? Kwa hiyo tangia Trump aingie madarakani, military assistance za Ukraine zinatoka Ulaya. Kwa hiyo kia Trump alichoambiwa ni kwamba Putin bado anaiharibu Ukraine, na wametoa ushahidi wa Sumy na alivyopiga miji yote. Ndio maana Trump kwenye Truth Social akasema Putin kwa nini anaua raia hivyo? Warusi washasema sisi hatuui raia, tunapiga military installation. Vifaa vikiingia Warusi wanaviona. Kwa hiyo Trump kusema kwamba Putin anataka kuendelea na vita ni kwa sababu ya uharibifu aliofanya Sumy na uharibifu aliofanya mji mkuu. Sumy aliua zaidi ya watu 36 na majeruhi zaidi ya 100 na Ukraine juzi, Kiev kweli juzi aliua, walisema na watoto na nini. Odessa pia alipiga na niliwapa mrejesho. Kwa hiyo Trump kapewa taarifa kwamba Putin bado anaiharibu Ukraine. Ndio maana Trump akasema kwamba labda Putin hataki hii vita iishe. Sio kweli. Huyu mtoto akisema leo hii haendi NATO na usalama wake ni juu ya Urusi, vita imeisha na miji yote atarudishiwa, mpaka Crimea atarudishiwa. Kumbuka, tangia vita ya pili ya dunia iishe, Japani hajawahi kuwa na jeshi. Japani yuko chini ya ulinzi wa Marekani. Kwa nini hiyo watu hawasemi? Tangia vita kuu ya pili ya dunia iishe, Ujerumani sio sovereign, sio nchi huru, inatawaliwa na Marekani. Mbona hayo watu hawayasemi? Unganisha doti ujue dunia inavyoendeshwa kinafiki. Ukraine ni mali ya Urusi, Georgia ni mali ya Urusi. Hivyo ndivyo wakubwa wanavyoishi. Elimika usiwe msomi.